Na ombi letu kama vijana, ombi letu la Wanakabwe, umoja wa makondakta, tulikuwa na ombi la kufungua SACCOS kama vijana, tuna mfuko wetu, tuliomba ombi la kufungua SACCOS lilikubaliwa. Tunashukuru na leo ndio ombi letu linatekelezwa. Tunawashukuru sana waheshimiwa, Mheshimiwa Ndere, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Katibu.
Mimi ni msela mwenzenu tu, na mnafahamu nikisema msela mwenzenu mnajua mwananchi wa kawaida kabisa, mtoto wa mama ntilie. Kwa hiyo naamini mimi kazi yangu ni kuwabusti wenzangu waende mbele, lakini niwakumbushe, hatuji huku kwenu bila kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo matatizo yashughulikiwe kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Ombe mdumishe amani, upendo, mshikamano. Wenzenu wakiwakwaza nyinyi msiwakwaze, nyinyi waleeni na muwaombee ili Mbeya isonge mbele. Lazima muambie nyinyi ni wastaarabu kuliko watu wengine. Niliwaahidi kwamba nitawapa milioni 5. Hamjasikia? Amesema Mwakipesile, wakija kujibu wengine huko lazima wajibu hoja ya hela, sio matusi. Kwa sababu nilitoa ahadi, leo tutawapa kiasi cha kuanzia, alafu mkishafungua, mkienda kwa mnajisi wa wilaya au wa mkoa, akishafungua mwenyekiti huko hapa, tutazindulia sakosi yetu na cheti chetu hapa hapa. Kwa mfanye haraka ili hela ziingie kwa haraka. Na mkipata zile fedha sasa, nyinyi sio tena wasafirishaji. Mtakuwa mnasafirisha, mnamiliki na mnawezesha. Mnasafirisha, mnamiliki na mnawezesha. Hebu rudia, tunasafirisha, tunamiliki na tunawezesha. Shangilia Magufuli oye!
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.